Lilian Musyoka Wavinya Inspires yuko nasi in studio. She's a transformational coach na pia ni motivational speaker, na siku ya leo tunazungumzia jinsi ambavyo you can help youth break barriers. 24047 ama 0719739487. Kama uko na swali wewe uliza, utajibiwa. Mimi ni Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Haya, Lilian yuko nasi in studio, ashafika na kuwasili, na sasa hivi wacha let us have this candid conversation. Tusikie maisha yake amekuwaje, alianzia wapi, akapanda akafika wapi, na mpaka ameamua maybe kuingia katika history ya kufanya motivational speaking ilikuwa kuwaje until now she wants to assist someone else maybe aweze kuingia na kuweza kufanya vitu ambavyo vimesemekana kwamba haviwezi kufanyika. Okay, Lilian Musyoka, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47.
Asante.
Hapa ndipo Wavinya Inspires. We are happy to have you in studio.
Asante.
Hii tumeipanga siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi. Sasa ile inasemekana haiwi haiwi, mwishowe huwa ndio.
Fine. Huwa.
Kwa hivyo tumefurahi sana kuwa nawe. How is your Friday coming along so far?
Good. I mean, it's tomorrow is weekend, so I'm looking forward to rest at least after, because I'm also in the corporate world.
Yes. Okay.
So it's busy week, and then Friday comes and we are, sisi wote tutaka kupumzika jamani.
Unapumzika. Ni kweli.
Umechoka, umechapa kazi. Yeah, so when it comes to Friday, you're just looking forward to go and rest.
Okay.
Yes.
Wewe ndio ukapumzike kidogo.
Yes.
Haya, sasa Lilian, nataka tu tuanze kuanzia mwanzo. Wewe umekuia wapi, ulizaliwa wapi, na pengine umekuia kwenye mazingira aina gani utotoni wako? How was your life?
Okay. I grew up in Machakos.
Okay.
In the village. Our village is called Kambiti.
Kambiti.
Yeah, Kambiti village. Growing up, my father used to work for the government, and my mom was more of a housewife.
Okay.
So we grew up in the village. I went to a village primary school, and then I went to a village high school. So most of my life when growing up until I came to Nairobi was, of course, in the village.
Hapo hapo kijijini.
Hapo kijijini.
Kambiti.
Kambiti.
Ehe.
Yes, hapo ndio nimekuwa. Mimi ni mzaliwa wa kwanza, alafu I have siblings, of course.
Okay.
Yes.
Okay, so maisha yalikuwaje? Baba anafanya kazi maybe kwa serikali, mama ni housewife.
Serikali.
Was it a privileged life ama ilikuwa kidogo mnang'ang'ana hapa na pale to make ends meet? Ilikuwaje?
Wow. Good story. So my dad wakati ule alifanya kazi kwenye GSU actually, alikuwa askari.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka kipindi cha kuu 82 nilikuwa Nairobi muda ule.
Okay.
Nakumbuka kabisa vile alikuja nyumbani, mpaka leo picha haijatoka kwenye sura yangu. So alafu a few years later he lost his job.
Okay.
Amekuja kupoteza kazi wakati niko darasa la 8. So my going to form 1 was not easy. Because I remember nimeenda shule kidato cha kwanza, hata sina uniform, nimevaa nguo za nyumbani. Baba amenipa kisanduku chake cha mbao kama unazivikumbuka vile. So it at least kidogo, I can't say it was an easy life. So I went through a lot. Eventually akapata hela akaninunulia nini uniform, and then what happens? It was stolen.
Ukiwa uko shule.
Ukiwa form 1, unajua ukiwa mono zile siku, eh? Upo mono, we ni fresher. Nikaibiwa uniform ya kwanza, but I managed kuipata. Nilikuwa mkali, nafikiri pale ujasiri kidogo ilinisaidia, though I was a mono. Na ikanipa pia kupata kidogo heshima, kwa sababu unajua ukiwa form 1 alafu unaongea kidogo. So it wasn't easy. So form 1, form 2, and then wazazi wakawa wanalemewa ile shule kulipa karo.
Okay.
Ikabidi mama atafute shule karibu na nyumbani ambayo it was a cheaper school then. So nikapelekwa pale, pale ndio nimemaliza. So it was not easy cause yani nikikwambia Mkamburi, ilikuwa kwamba nilikuwa marehemu ndugu ya babu yangu, kwa sababu kule kwetu ndio masanamu yanachongwa.
Okay.
Anaamka na, siku narudi shule anaamka mapema kwenda kuyatengeza ndio angalau apate hela kunipa kama pocket money. Alafu sema bibi, I mean, kule, I mean, Tanzania wanakola wamuita nyanya bibi, yule bibi yangu yule. Zile ameficha, pengine watoto wake amekuja kumsalimia ameficha ficha, pengine atanipa shilingi 30 bob, 40 bob. Then I'll get a piece of panga soap, yeah, which is to use bathing and washing your clothes.
And then I go to school. So my grandfather then pengine atanipa shilingi 7 ndio amefanyia kutoka asubuhi. But it didn't make me lose hope in life. Nimepambana kweli. Yes. Kwa sababu nimemaliza kidato cha 4 later, I think at that point it was really a struggle.
Okay.
Yes.
Haya, ukiwa shule ulikuwa pengine na maono gani? Did you have a dream kwamba mimi kuna siku maybe zile dreams ambazo sisi tulikuwa nazo, unasema nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwanahabari, nataka kuwa rubani, nataka kuwa hii na hii. What was your dream like?
Interesting. Nikiwa primary school pale kijijini. Let me take you back before the dream.
Okay.
Tukiwa pale nyumbani, kuna ndege nafikiri ilikuwa ya Kenya Airways hizo miaka. Ilikuwa inapita pale juu angani. Sana sana muda wa saa 2 usiku. Alafu mi na babu yangu yule, may his soul rest in peace, I would get out and would ule, you know the mgurumo and everything.
Yeah.
And if there's kama kuna moon, it would draw a line if you remember. Natoka naiangalia, namwambia siku moja babu, napita pale juu. Then in primary school nilikuwa ile mwalimu anakuuliza hivi, when you grow up unataka kuwa nini?
Unataka kuwa nini?
Nikamwambia me I want to work for an airline. And I'm speaking this with all humility. Wakati mwingine walimu wanavunja ndoto za wanafunzi.
Wengi sana, hata sisi washatuvunja, kwani siri hiyo?
Ona wengi tu.
Alinijibu yule mwalimu,
Akakwambiaje?
yaani ile ndoto uiwezi. Upo hapa kijijini, how? Ila
Tuende ati kwa ndege unapitia wapi?
Aje
iwezaje? Yeah, 'cause
Kutoka hapa Kambiti hapa tumeona wangapi?
so ilikuwa more of, it's like unrealistic dream. So yani naomba Mungu leo kama bado yuko hai ambariki, kwa sababu alinipa motisha.
Motisha.
Nikajiambia mimi Lilian, I'll have to work for aviation.
Okay, kwa hivyo haikukuvunja moyo ukasema, ah, kama mwalimu amesema hiyo kitu siwezi kufanya.
That day I was hurt. Nimeumia moyo, ila nina hii tabia ya kukaa mwenyewe na kureflect. Hata tangu nilikuwa mdogo yani.
Unajiita mkutano.
Unajua ukizaliwa mzaliwa wa kwanza huwa unabeba mambo mengi. Kwa hivyo at times you just need that time to find yourself. So ikanipa motisha. So nimemaliza shule, it wasn't easy. Sasa umemaliza shule bado wazazi hawayuko.
Hawako vizuri.
But now interesting, my father had gotten another job then, which was not paying much, but at least yeye kwake aliona kazi inanifaa ni kuwa secretary.
Okay. Wewe sasa umemaliza shule, anasema uingie ukuwe secretary.
Yes. So nimepelekwa pale, ilikuwa inaitwa Dima College, I think Afya Center. Nimefanya hizo shorthand, yani nakwambia juzi nimeona hicho kitabu nimecheka when I was trying to organize things in the village. So nimefanya secretarial, lakini passion yangu iko wapi?
Kwa aviation.
Kwa aviation. So nikasema I must pursue. So I obeyed, because it's good to obey your parents. Nimeobey, nimemaliza, nimepata kazi, nimefanya kazi na one of, I think I worked for, I won't mention his name, a politician. I was a secretary in his office for like 1 year, 2 years.
Okay.
Yani, interesting. You know, those days we used to be paid either 4,000 a month. Yeah, so nimetoka mbali. Yes, so, yes.
Okay. Sasa umefanya secretarial, ukapata kazi kwa ofisi ya politician, ukawa unafanya ile kazi pale. Aviation bado kwa akilini mwako bado unaiwazia. Ulifikaje pale?
Sasa, nikiwa pale, ikawa mazingira si mazuri sana.
Pale kwa ofisi ya politician.
Yes, yeah, for reason I'm not going to say.
Alikuwa anakuharass.
That's what I'm saying, for reasons I'm not going to say, because you never know who's listening in this Kenya.
Yeah.
So I left. And when I left, I went to do things I will say most people who've gone to school don't want to do. Ikawa nimeingia sasa, nikaanza kwenda Marikiti. Najua Marikiti like the back of my hand. Nanunua vitunguu, nanunua minji, nazibambua mwenyewe, nazipack. Naenda Gikomba, nanunua bedsheets za mix and match. Nawasha, napiga pasi. And on top of that, nikawa napika chakula. Then I had two aunties then who were working at Nyayo House.
Okay.
So wakawa wameni connect na watu, napeleka chakula nauza kwenye container. Remember those days there were no microwave, no hot pot. Kwa hivyo yani unazibeba kwenye daladala, umeziekelea hapa, by the time umechomeka damu yote ina boil.
Zinakuchoma.
Yeah, so I had that. Then you have the minjis, you have the onions, the bed sheets. So I started now saving money and I took myself to school.
Okay.
Yes. And na hiyo kazi.
Na hiyo hiyo kazi. Kwa hivyo uliacha kazi huku kwa ofisi ya politician.
Yeah, when I had to leave, yeah, the environment was not conducive kabisa.
It was toxic. Ukajiondoa, lakini ulikuwa unajua kuna plan B ama it was just mimi itajipanga mbele?
Yani sikuwa na plan B, but unajua kuna sehemu inafika kwenye maisha you just make hard decisions. Yes, and that's the decision I took.
Okay.
So and then I started that and that's nikajirudisha shule na nikasoma kweli.
Ukajirudisha shule. Okay, malipo ya school fees ilikuwaje na ilikuwa shilingi ngapi? Ile hela ilikuwa inatosha ama ulibambanyaje?
Ilikuwa inatosha. Ilikuwa inatosha kusema kweli, alafu at least unabangaisha, like they say, you try here and there until you I was able to make it.
Okay, so ukasomea nini?
Yes. Nikasomea mambo ya aviation, so tours and travel, hizo vitu nikapata, nikafanya mtihani wa IATA ambao ni unafanyiwa, it's under Montreal, eh? IATA is in Montreal, ila hizo kipindi tulikuwa tunafanyia pale Utalii College. So I was able to get my hiyo diploma yangu kwenye IATA.
Okay.
So then nikaanza, wakati nimemaliza nikapata kazi ya marketing. I didn't sit kwa sababu pale sijapata kazi ya aviation. Nikapata mtu akaniajiri kwenye tulikuwa tunafanya marketing sales, anaanza kutengeneza hizi ma branding ya chupa nini those days. So akawa ananilipa 3,000. My salary was 3,000. And there is a reason why I'm talking about these things. So then at least mwisho utaelewa kwa nini. So nikafanya ile, then God was gracious, nikaja nikapata kampuni moja ilikuwa inafanya mauzo ya tikiti ya wanafunzi, ilikuwa inaitwa Star Travel.
Okay.
Nikaanzia maisha pale ya aviation. Sasa Mungu amekuwa, I must say that God has been very gracious kwangu. Neema ya Mungu kusema kweli, I give him all the glory and honor. Hiyo ndio kazi pekee nilitafuta. Zingine zote
Umekuwa ukitafutiwa ama umejiajiri ama?
Mungu anani, yani somebody will come looking and I get a job. So from there I got somebody I was serving, akaniitia kazi mahali kwenye Japanese agency, nikatoka pale, nikaingia kwenye shirika la KLM, nimefanyia KLM, nikamaliza KLM, nikaingia kwenye shirika la Tanzania la Precision Air, alafu sasa nafanyia kazi kampuni ya Ujerumani ambayo still is under aviation, ambayo tuna manage airlines ambazo wasitaki kufungua ofisi Kenya.
Okay.
So we give them commercial stuff. We managed everything for them in the country, yeah, kwenye mkataba.
Okay. Okay.
Alafu wale unapata pengine wakienda sana wamemwajiri country manager peke yake kwenye hiyo nchi. So the rest we do ourselves.
Okay.
Yes, so hapo ndio nimefikia kwenye corporate world. Yes.
Okay. Hii kuingia kwa motivational speaking, ni kitu gani pengine kilikutrigger ukasema kwamba I can actually talk to people na niweze kumtia mtu motisha ama kumpatia moyo aweze kujua kwamba if I did it, they can also do it?
Okay. So in 2013, sasa hivi mamangu marehemu aliaga 2017.
Okay.
She called me. She told me kuna mtoto mmoja ambaye ameolewa akiwa na miaka 13.
Underage.
I've never forgotten that day, sababu nilikuwa kazini. Hiyo kitu iliniuma mpaka leo nikiiongea huwa inani, makes me very emotional because a 13-year-old is a serious minor.
Yeah, that's a baby.
So nikamwambia, akasema Tindi, tumejaribu kuongea wasikii. Nikamwambia sawa, acha nije. So I came, I went home. I took a day off, I remember. I went home, tukaongea kwenye ile boma, mtoto ameolewa na mtoto. Na what was shocking is the parents to the boy did not find it a big deal because the son has a wife. You can imagine two minors, eh? Calling each other husband and wife.
Kwa hivyo pia yule aliyemuoa alikuwa mtoto bado.
Alikuwa mtoto, ameacha shule, ameanza kazi ya sandpaper of the carvings.
Okay.
So when we had a talk, anyway, we talked to the girl and she told me, even if you ask me to leave, ndamaliza class 8, there's no future.
Naenda wapi? Alafu?
There's no future. So I told her, would you go back to school and we take care of your High school school fees, because university it's just one term. If you go well, alafu utachukua help, utachukua, alafu utasoma. She was hesitant, but finally nikamwambia, "Unajua sikuachi. So whether it's a yes or a no, whether unarudi shule urudi, hapa uachwe." So finally we took her. Tumempeleka, kitu cha kwanza nikampeleka akafanywa medical, akapata ana mimba. We thank God. Akarudi shule. Na pale ndio sasa I saw the need to start talking to young people. So 2014 I started now talking to primary schools and then later secondary schools. Yes.
Okay.
Yes. And apart from, so when you look at it and when you look at these kids and when even I have, nikiwa yani ile one on one na wao wengine, unasikia kabisa mtoto anakuambia, "I don't see future."
Mtu amekata tamaa.
Yani kabisa, na bado mchanga. Eh, unajua hata hajaiva. Eh? Yuko mbali sana, lakini anakuambia yani hapa there is no future for me.
Ni story gani pengine in your line since uanze, other than sasa hiyo ya the young girl, kuna story ingine yote maybe umeshai kusikia hivi alafu ukasema, "This one really we need to talk to these young people"?
Yes. Nimekuja nimepata msichana mmoja kwenye shule ya sekondari ambayo I went to speak to. She used to be number one in high school. So nikapata ana a lot of school fees balance. I offered to clear it out. But just a few months, mwalimu mkuu kanipigia akaniambia, "Mtoto wako ameacha shule, amepata mtu wa boda, ana mimba tayari."
Ameolewa.
Yaani kile kitu kiliuma kwa sababu I see future in this girl, lakini haoni. Yani we are reading from two different scripts. So yule mtoto akaolewa, ameenda, finally ameteswa na yule jamaa, maisha amemlemea nje. Last year karudi, kamwambia yule mwalimu, "Naomba nirudi shule." So ukiangalia ameharibu miaka 2, so amekalia mtihani this year. I'm yet to know, of course, once we know the results. Lakini ukiangalia unaona kweli there is need to talk to these kids. And some of them wamebeba sana zaidi ya miaka yao. And because ndatumia, sijui, I don't know society, I don't know how to say society in Swahili, but the society is very toxic. Na ukiangalia watoto wengi ni wazuri, malezi yamekuwa mazuri, lakini society imewaharibu kabisa. Yes.
So when you talk about society imeharibu maybe mtoto ama inaweza kumkatisha tamaa, what do you mean?
Ila ukiangalia unaweza lea mtoto vizuri, lakini akitoka nje kuna watoto, and I'm saying this with a lot of humility again, kuna watoto ambao people don't bother with them at their homes. What they do is final. So wameingia kwenye very bad habits. Kwa sababu, if you allow me, I keep on saying one of the barriers that we have in life, you are your biggest enemy. We ndio adui wako mkubwa. Wachana na adui wa nje. And where is your enmity against yourself? It's in your mind. Because yani mawazo yako, your thoughts shape who you are. Kwa sababu unapofika nje uangalie mienendo ya watu ama watoto wengine ambayo haifai, you should be able to sit down as you na kuangalia kusema kwamba kwa kweli this group is not taking me well and I need to do something about my life. Ila kuna ile pressure, kuna ile watoto wa siku hizi wanataka kuwa validated. They must belong. Na hapo ndio shida kubwa ipo.
Okay. Pengine what are some of vile tumeanza kuzungumzia barriers, ni kitu gani pengine unaona ndo kinazuia the youth kufikia malengo yao sana sana, kitu ambacho unasema if you just get over this, apart from ile sasa me being my worst enemy, kuna zingine pengine?
Fear. Oh, fear is a very bad enemy to yourself. Cha pili, it's belief. What do you believe? Unajua Mkamburi, ukiangalia, and allow me to say this, sisi sana kama wanawake tunapenda kupendwa. Lakini Utapendwaje ujipendi? Lazima ujipende kwanza. So there comes belief.
Okay.
Do you believe in yourself? Because if you love yourself, you're going to believe in yourself.
Yes.
If you believe in yourself, you're going to do the right thing. That's where comes the habits, right? So if you believe in yourself, utatoa fear. You're going to conquer that fear because you have beliefs and you have goals. Kwa hivyo nikisema, yani, for me, I'm looking at many youth, they have a locked mindset. It's like, I'm going to Mombasa, I must use Mombasa Road, even though there's traffic.
Hatujui kama kuna njia zingine mbadala unaweza ukatumia na bado ufike hiyo Mombasa.
Yes. So ni ile locked. And I'll say this, when I say especially tuna youth wengi ambao hawana kazi. They have masters. I mean, I sit in panels at times, mtu anakuja hata ana masters mbili, ana masters tatu. Lakini hajapata kazi, so inabidi arudi shule, arudi shule, arudi shule. Lakini ukiangalia kama huyu mtoto angewaza outside the box, amwambie mzazi, badala unirudishe masters ya pili, nipe hela nianze biashara. I'm starting this, I have a passion for this thing, let me start it. Na yule mtoto aende tu amtafute mtu ambaye yuko kwenye same business, ammentor, amcoach. That child is going to be successful. But because lazima tupate white collar job, locked mindset, tunaendelea kusoma, kusoma, unasoma mpaka unafika miaka 30. But when you look at it, once you did your first masters, umejaribu kazi upate mara mbili. If you just start a side hustle, you can even call it a side hustle, pole pole. Yaani kitu kingine apart from that white collar job, you are going to succeed. Yes.
Do you think probably the cultural beliefs and probably the traditions zinazuia the young people from breaking the barriers?
Yes. Na one thing kwamba unajua tuna ile like me, I grew up in the village. So the only thing I knew, kusema kweli, kile kipindi ni watu ambao wanafanya kazi. So unajua ile belief kwamba you must finish form 4, finish university and get a job in the office. That's already a belief. It's a belief. So those are some of the cultural, or my father worked for the government, I must work for the government. My mom was a teacher, I must teach. You know? But ukiangalia, you're not your father, you're not your mom. You are very different. Ni ile kwamba you've not unlocked your mind to be able to look at something different that you can do. Yes.
Oh.
Okay. Haya, tunamalizia tu naye Lilian Musyoka, na ametutajia barriers kadha wa kadha, ametupa historia yake alipozaliwa, how she maneuvered, akasoma, alikuwa ameingia secretarial, akatoka secretarial, akawa na maono ya kuingia katika aviation industry na akafanya juu chini mpaka mwisho wa siku akajipata pale. Sasa Lilian, kama maybe tuseme kuna youth ambaye yeye anasikiza na anasema kwamba yani how it has been set up, maybe it's a young adult hapo 18 to 24, ama pia ni mtu ambaye amepita pale lakini bado yuko kwenye ile bracket ya youth na amekata tamaa kabisa kwa maisha. Anasema najaribu hii haishiki, nikiingia huku haikui, nikichukua maybe mkopo huku ina backfire. Mtu kama yule unamwongelesha vipi?
Nafikiri cha kwanza ni kwamba, like I said, you must love yourself. Everything starts with you loving yourself. Eh?
Okay.
Kwa sababu that's, yani we mwenyewe.
Kujithamini.
And you need to believe you can. Unajua unajiongelesha like you can talk to a friend. Like, Lilian, I can do this.
Okay.
The other important thing ambacho ni cha muhimu sana, it's this, there's a lot of power in gratitude. Just appreciating life mahali umefika.
Where you are at that point.
Yes. Alafu, when you have a vision or you have a goal, you can't do it at once. You must break it into small, small daily actions.
Okay.
Kwa mfano, ndasema, unaweza kuwa pale, you are a youth. You are looking at capital huwezi pata. And I'll give you just one story. There's a youth who came to me and told me, "Madam, I don't have rent." Yani, nimekwama kabisa. Ila anapenda sana.
Kamnyweso.
Yes. So nikamwambia, just bring a book and a pen.
Tupige hesabu.
Tukafanya hesabu. Tukapata kwamba in a day ana spend 700. Kwa sababu anakunywa zile hard, those ones.
Hard liquor, yeah.
Mandege.
Nikamwambia fanya hesabu times 10 hela ngapi? Si 7,000. Siku zingine 10, 7,000. Zingine 10, 21,000.
21,000.
So you're rich. Just that it's the actions, your habits are taking you back in your life. So you have to start doing small actions. So hiyo hela kidogo unayo. For example, ukienda pale, what do you call this place where we get matatus kule chini, next to Country Bus Machakos, Mutindo,
Country bus.
Muthurwa.
Muthurwa. Yani pale utapata t-shirt za 100. Nunua tu za 1,000 10, hustle. Sell them at 150. You've made 50% profit, right? Usikule chochote. Compound it. Buy more t-shirts. In one month, you will be shocked. Kwa hivyo ile kujiamini, ile believing in yourself that you can, it's very important. Remove fear. Remove fear.
Okay.
And stop wanting to be validated. I must belong. What will people say if I'm selling t-shirts? Yeah, what will they say? Lakini hauna hela. Si heri waseme ule anauza t-shirt na una hela. Kidogo kidogo you'll buy your motorbike, kidogo kidogo unaendesha gari. Yes, you start small and then it becomes big win. So tuache kufa moyo. Nothing is impossible. You just need to tell. Na hata ukianguka, kuteleza si kuanguka jamani.
Ni kweli.
You have to keep on rising tomorrow and tomorrow and tomorrow. So the youth can make it. I know when somebody is talking to the youth, wanaona, ah, asha make it, sababu anaona. But for me, that's why I said from Marikiti, I made it. So you can make it.
Ulijikusanya mpaka ukafika.
Kabisa. And I didn't care what the society was saying.
Okay.
Yes, it's about you, not us in this life.
Okay. Parting shot ya mwisho, we have like 30 seconds to wind this up. One thing ama one solid advice ambayo unaweza kumwacha msikilizaji nayo until the next time we meet.
Yani, for me, remove the fear. Unlock your mindset if it's locked.
Okay.
And hamna mtu mwingine anakuja kukufanyia. Wewe mwenyewe uamue, nimechoka na haya maisha, I have to change.
Ni wewe mwenyewe.
Change begins within.
With you.
Yes, jiambie mwenyewe na ujipende sana.
Nzuri. Asante sana kwa kuja, Lilian, tunashukuru kwa muda wako. It's been really interesting. Tutaendeleza hizi conversations within the course of next week. Tutakuwa bado tunapiga nawe story afikiri hata mwezi mzima, alafu tutajua jinsi ambavyo tunaweza kutransform maisha yetu, hata sisi ambao pia tumeketi hapa, tujue vile tunaweza kupiga hatua kutoka hapa tufike mahali ambapo tunataka kufika.
Asante.
Asante sana kwa kuja. Do enjoy the rest of your afternoon, alafu pia enjoy your weekend.
Thank you so much.
Okay.
Aya, asante.
Aya, thank you for coming, eh?
Okay.
Aya, sawa Jafe, that's it. It's a wrap.
It's a wrap.
It's 3 minutes into. Imekuwa nzuri sana.
Ah, imependeza.
Si imenoga, umeenjoy?
Ah, leo imenoga.
Umeenjoy.
Ah, nimeenjoy. I've had a good time.
Kwa hivyo okay, unapitisha ule wimbo wetu wa sijaona pilipili.
Straight. Hiyo tuanzage naye.
Tuanzage nao. Aya.
Niko tayari nayo, nimependa.
Uko ange.
Eh, niko ange.
Umecertify.
Ah, tayari nimestamp.
Aya, sawa. Kesho pia ni siku, sijui utakuwepo wapi? Una mishemishe ama you are just around?
Nitakuwa niko Nairobi.
Oh, si ututembelee hapa studio na Davo.
Unanitembee?
Yeah.
Sasa wacha nijipange nione.
Pitia utusalimie bana.
Niwasalimie tu.
Si tutakuwa hapa kuanzia saa 5 mpaka saa 8. Takuwa na DJ Best, DJ Davo, kuanzia saa 5 mpaka saa 8 ndani ya Sato Vibes. Asante sana kwa kusikiza, tunakupenda sana. Be good, take care of yourself. Na kutoka sisi team Chikicho Desk tunasema bye.